Ikashindikana. Safari ya maisha ikaendelea. Akaendelea kuangalia lini binti yangu atapona, nisije nikabaki solema mimi na mke wangu tu. Akiwa ametulia siku zinaenda, akiwa amenyamaza siku zinaenda, na ndipo Biblia inasema katokea Yesu Kristo, huyu ambaye ninamhubiri leo habari zake, huyu ambaye amenifanya niwe mwenyeji kwenye mji wa Mbalizi, mimi ambaye ni mgeni kabisa, mtu wa Mwakaleli huko, huyu ambaye amewafanya watu wa Mbarali waje mahali hapa, huyu ambaye amewafanya waimbaji warukeruke hapa kwenye vumbi, wakina Yusufu ameimba, wakina Elisha ameimba, wakina Kisa, wakina Jena ameimba, wakina Gilgali Kwaya wameimba. Ni kwa sababu ya mtu mmoja, mwanaume ambaye akiingia kwenye nyumba yenye vita lazima amani ipatikane. Mwanaume ambaye akiingia kwenye duka la mfanya biashara aliyekuwa anapata hasara kila wakati, lazima faida ianze kuingia. Na huyu ndiye ambaye ametukusanya jioni ya leo, tukaacha biashara tukaja mahali hapa, tukaacha maduka tukaja mahali hapa, tukaacha mashamba tukaja mahali hapa. Nisikilize nikwambie, huyu mkuu wa sinagogi alipona, anasikia habari zake, akafunga safari. Yesu akiwa amesimama na hubiri habari njema kwa watu, na ndipo Biblia inasema akamwendea. Alipomwendea, Biblia inasema akamsikiliza, akasema, mzee, shida yako nini? Akamwambia, binti yangu ni maututi.